Ilikuwa nielezee ilikuwa namna gani?
Tulikuwa naikala mu veranda, kisha kilima kinashuka kinatufandika, kisha banatufandura, njo maana tulifika hapa.
Ndio iko napumua.
Mai haiko nasema.
Bana baletea mgonjwa, mbona hamumupatie dawa?
Iko wapi?
Eh?
Pardon, je m'excuse. Pardon kwanza.
Mbona hamumupatie dawa?
Njoo
Yeye na ule mubafanyizie transfer waende kwa hopital general Goma.
Ça merci.
Nga mutusaidie tutafute watu babanawisha. Bakisha banawisha bavale manguo zingine, tubauzie manguo zingine. Njita basaidie.
Nguvu. Ulitoka mshimo. Na wewe ulikuwa ndani?
Kwa hopitali tunakuta mu hopitali batoto kidogo. Bazazi tunabalomba aba batoto kidogo baende ku masomo. Batoto kidogo haiko bakwenda mu makariere. Hii kilima yenye ilianguka iliua na bamama benye bako na mamimba. Kia hivi na iko uchafu na kupona tapona. Ona mgonjwa ginsi iko. Ona manguo zenye anavala hivi atapona namna gani? Na hii manguo yenye anavala nayo peke ni magonjwa, atapona namna gani? Mtafute wa administrateur, mtafute aba watu wajongelea aba wagonjwa, babauzie na manguo zingine babadilishe. Ona ginsi manguo inafanana. Na aka kachimba muchimba wateza haya sema ndio iko napumua,
Mai haiko nasema.
Iko napumua.
Mbona mumupatie dawa?
Sasa mbone ibanganga bana baletea mgonjwa, mbona hamumupatie dawa?
Iko wapi? Pardon, je m'excuse.
Eh?
Pardon kwanza.
Mbona hamumupatie dawa?
Njoo namaliza chomoka nje namaliza isha.
Nini?
Njoo na serumu naisha, njoo mnakuya kwanza na wazini wa Huyu na tati yangine.
Ye mumutirie ingine Naye kepata kapumuzi kidogo bamubebe Goma.
Ça merci.
Yeye na ule mubafanyizie transfer waende kwa hopital general Goma.
Ça merci.
Lakini administrateur manguo kwanza. Mutafute, sikia banganga mutusaidie, tutafute watu babanawisha. Bakisha banawisha bavale manguo zingine, tubauzie manguo zingine. Njita basaidie. Sasa munganga, ngwana wewe nikuulize kesho. Uko natunza mtu mwenye iko hivi. Kama haumupatie abadilishe manguo mumunawisha, atapona? Ona jinsi anafanana. Atapona? Sina shindani yenye utatobola itaingiza uchafu mu damu.
Safari.
Utatobola shindani iingize uchafu mu damu.
Murebe, muzenguruke murebe bano barwayi bari aha.
Muangalie ndio iko napumua, ona iko napumua.
Kisha boboze.
Babauzie manguo. Lakini na nyie mtusaidie babanawishi.
Zenguruka murebe abarwayi bari aha. Harimo abarwayi umunani. Abagurira imyenda.
Chef de cité, aba batu bote bababebe Goma.
Na mwingine huko.
Kama abaseme tunaweza ita na ambulance inatoka Goma, wanaenda na ambulance.
Ndio afande.
Inaweza kuwa mzuri.
Ndio, basi sema hawana gari, hakuna gari.
Ngoja tuitishe ambulance.
Juu na Rubaya kuko bengine benye wako mu hospitali.
Tunataenda na wale mamusantira Rubaya tuone.
Hano hariho agahinja n'ubu.
Katoto
Nakose kaguyemo.
Aka bako nakanawisha. Naka nikachimba.
Huyu ni mtoto kabisa.
Baba bafandamiye bari hanze.
Huyu anaweza kuwa iko na lakini bakataze na batoto kukuwa wanaenda mu vitu ya majiwe.
Bitewe nuko ejo hari isoko.
Batoto kidogo babakataze kabisa.
Nguvu. Ulitoka mshimo. Walikutosha siku gani?
Tosha jana.
Na wewe ulikuwa ndani? Ilikuwa nielezee ilikuwa namna gani?
Tulikuwa naikala muveranda, kisha kilima kinashuka kinatufandika, kisha banatufandura, njo maana tulifika hapa.
Bulongo iliwaangukia. Uko nasikia namna gani?
Hii mkono yenyewe ishavunjika.
Jina lako?
Elia.
Nani?
Elia Harindimana.
Tunapita kwa hospitali. Kwa hospitali tunakuta mu hospitali batoto kidogo. Bazazi tunabalomba aba batoto kidogo baende ku masomo. Batoto kidogo haiko bakwenda mu makariere. Muko batoto benye habana diza. Binaleta huzuni, binaleta huruma sana kuona batoto benye bako mwe ya kenza na bako na chimbura majiwe. Bazazi tunabalomba ababyeyi turukubasaba aba bana bato bari hano mubiyame kuja mu bintu byo gucukura amabuye. Turumvikanye? Tunasikilizana? Nyie hamuone kama ni vya haya batoto kidogo mwe ya kenza anaenda mushimu kwenda chimbura majiwe ori aende ku masomo. Batoto mubafundishe baende ku masomo, kwani masomo ni avenir ya kesho ya huruma. Kuko na bamama benye bako na mamimba, bamama benye bako na mamimba nabo bako na shuka umu chini. Hii kilima yenye ilianguka iliua na bamama benye bako na mamimba. Mama mutusaidie, mama musaidie nchi yenu, muyue kama bali batoto benye munabeba mutumbu njo benye batakuwa ba gouverneur ba kesho, njo batakuwa ba president ba kesho, njo ba député ba kesho. Bale batoto mubasikirie huruma na musikirie huruma nchi yenu. Nchi yetu muisikirie huruma, kwani tuko na lazima ya watu juu tujenge kwetu. Kwani hapa Rubaya mulishavuka vitu mingi, mulishavuka ubaguzi wa ukabila. Aba batoto benye mutazala njo benye batakuwa model ku nchi yetu. Hapa Rubaya njo kwenye Barundi balitokaka Burundi, balikuwa wanafundisha watu hapa, banafundisha watu hapa se mkabila kuko babantu na banilotiki. Babantu na banilotiki, batoto ya Rubaya balikuwa hababiyuwe, bilitoka Burundi. Lakini leo hii bale ba Burundi balishatoka hapa, byenye bali bafundishaka mulionaka kama bali badanganyaka. Tunafurahi sana sana tena sana, kwani mulishaacha kufuata yaba babandi ba Burundi, mulishaacha aba bapolitisie betu benye banashindaka bako nachuruza damu ya batu. Bapolitisie betu munasikiaka bako sema bako nasemea population, population, population gani yenye banasemeaka? Ni bakomersa banashindaka bako nachuruza damu ya batu juu bapate franga, banakuya badanganya, banabambia tuko na bapigania. Basi badanganye, tunabashukuru kwani vile vyote mlishaka bivuka, mlishaka vuka hivi vya bapolitisie ba Kinshasa benye banabafundishaka.
Mulishakavuka ideolojia ya FDLR yenye ilikuwa ilibaleteaka hapa, mulishakavuka ideolojia ya Baburundi yenye balishabaletea hapa, ni kuwashukuru, lakini muproteje aba batoto benye bako mutumbu, kwani njo avenir ya kesho, kwani njo benye batafundisha nafasi zingine, njo benye batafundisha fasi zingine kwenye extremisme ingali na aba batoto kidogo benye bako naenda mu macarrières bazazi, lakini tunaanzia kuongozi, administrateur du territoire, chef de cité, chef de groupement, tusaidiane. Hivi vitu vikiongeza mutapata sanction, kwani sanction itaanzia kwa administrateur na chef de cité na chef de groupement. Hii kilima yenye unaona kaua watu zaidi ya 200, ndio maana tunakuja ona population tuipatie pole. Ya pili tuangalie mesures gani yenye tutakamata, kwani hii yenye ilifikia isiongeze tena. Jumbe yenye ninapaswa wapatia ni kujichunga, kwani unaona hao watu wenye wanachimba madini wanakuwa sawa wavuta bangi, hawaone maisha yao, wanaona pesa peke yake. Ni kuwaelezea pesa inakuja kabla ya maisha, ni kuchunga maisha. Anatafuta pesa lakini na iko na protection.
Kuna wengine wamejenga hapa. Sasa mtafanyaje? Kwa sababu hii inayotakatika kesho.
Au kuanzia saa hii tumeambia administrateur du territoire, hao watu wenye wanajenga hapa wote saa hii tunatoka hapa na wamehama.
Hii ikiwa siyo mara ya kwanza, kwani eneo hilo lashuhudia familia nyingi zinazotegemea uchimbaji wa madini. Tukio hili likiwa limetokea kutokana na mvua kali kama wanavyosema wakaazi.
Kwa majina ni Bolingo Muhima Frank.
Nasema majina?
Ni Bolingo Muhima Frank.
Ndio, tuambie kilichotokea hapa.
Kilichotokea hapa si letele kasiri hapa kulikuwa na ni mkatikati hapa hivi. Kwa juu mvula ilikuwa inanyesha. Inakuja inaingia katika hiyo kasiri yenyewe ilikuwa hapa hivi. Kisha watu wanaendelea, tunaendelea chimba humu chini. Njoo mvula ilinyesha, ikisha maliza nyesha. Njoo mporomoko sasa ikitoka ikipiga watu wote wakakufa. Wamoja walikuwa katika chini ya shimo, wamoja walitoka, wengine wakabakia ndani washakufa. Ndio kizi ilikuwa.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 9.
Siku gani?
Ilikuwa juzi. Juzi.
Mili yao iko wapi?
Mili yao wamoja waliwapata, wengine wangali tu mule.
Na ile mlipata iko wapi?
Mili zimwa zienda zikiwa. Zimwa za kupatikana wenyazo walienda zizika.
Hivyo wengine bado wanabakia mle ndani.
Wengine wako tu ndani, ni wengi sana.
Unasema?
Wengi wangali ndani, wangali mule ndani. Hawajatoka, wangali tu mule. Juu wanawatafuta wanawakosa. Washawakosa.
Kuna wale ambao unajua kwamba kweli walikuwa ndani.
Ndio wengi wengi zaidi, wa ndugu zetu zaidi, wengi sana. Walikuwa mahali hapa wakitafuta makuta. Walikuwa wanatumika kazi hapa.
Sasa unafikiria nini unapoona haya matope na ndugu zako wako kule?
Yenyewe mimi nazifikiria kwa hii akose watuletee mashine ikuwe na chimba juu watu waishaisha sana hapa. Watu waishaisha. Watu waishaisha kabisa.
Inatokea mara nyingi.
Sana sana zaidi. Sana sana inapiga wa chini, hasa wewe inaanza piga wa yulu.
Tunasikia watu wanaingia chini ya budongo kule. Hivi watu wako ndani?
Hivi watu humo. Hivi watu wako ndani. Watu wako ndani, wenyewe kutoka. Hawapata mamlaka kutoka, wako ndani, washakufia mule. Ndio ginzi biko.
Sasa mnafikiria nini?
Yenyewe tunafikiria hakuna, tunatafuta maisha. Ni maisha yenyewe tunatafuta. Jua hawezi kufia kwenye watumikie. Ndio ginzi biko.
Sasa ona kwenye mgonjwa analala. Ako hapa hapa nako ni mgonjwa. Juu pumuzi yenye iko napumua, atapumua hii mchanga.
Urimo kubabara. Tushakutafuta watu.
Atapumua hii mchanga.
Ule yeye alitoka na anagonjwa diale.
Na wewe uko mchimba. Sasa mganga, wewe unafanya kazi gani?
Mimi nakuwaga mtu wa kutunza vile vya tradi vya asili. Kama mtu amevunjika mfupa, mimi namkamataka, mimi nanyorosha, natia dawa zetu za asili, mfupa na tunaunganisha tena.
Sasa mfupa kama ilivunjika na ndani muko kidonda na hana antibiotike, atapona juu ya kunyoroshewa tu mfupa?
Mbo tunanyoroshaga kabisa kusudi
Anapona na ndani muko kidonda na hakuna antibiotike.
anapona kabisa, anapona kabisa na anatembea.
Haupigake shindani.
Hapa sipigage shindano. Kama ni washindani tunamweka kwa kituo cha afya. Kama tunaona ni ya asili taponesha, tunaponesha
Mtu mwenye alikatika, ona sawa huyu mama alikatika nani mkono juu ya hivi atapona juu ya hivi vyenye ulipakala pale. Hivi vitu vyenye ulipakala pale vitamponesha.
Atapona kabisa.
Okay.
Wengine wawili wako.
Mama, uliumia namna gani?
Katika na umu mkifua.
Na wewe matope likuangukia?
Bande ya asili hii tunatia.
Asa bande ya asili ni shu. Ile njo bande.
Njo bande ya asili yetu kabisa. Na inatokanaga na kizazi na kizalikio na mudamu yetu waka. Tunazaliwaka na ile kalama ya kutunza. Donc ni kizazi cha wazazi wetu. Ndio yenyewe tunakomalia.
Lakini bado wanatumikana shetani.
Hapana, ni Mungu. Ni Mungu kwanza. Nikukutane mubarabara, nikukutane munjia, wanguke kumuti au wapi. Mimi natunzaka tu vile nanyorosha mfupa, nikisha nyorosha natia munivo,
Unatia mayani ya mashu.
Natia dawa. Kuko dawa mimi nakondaka, natia nachanga na hii aljire, kisha mimi nafunga na mtu anapona.
Kwa hiyo hii
Alivunjika mfupa au ni kuumia tu kawaida?
Mama, ulikuwa beba nini mukarieri? Na wewe
Nari najyanyemo igikoma.
ulikuwa beba nani musururu? Ulikuwa churuza?
Wowe
Mama, wewe ulikuwa unaenda fanya nini?
Uyu yakoraga amagarade. Hari ukuntu baba bafite amasuka barimo gukorera hanze Hejuru.
Wewe unatumika ndani yulu. Yulu.
Pepula budongo ya yulu.
Sawa, mupole basi.
Igufwa ryaravunitse.
Mupole, munganga utunze wagonjwa mzuri.
Fande, nk'uyu se wavunitse igufwa ni uwo kurekera aha ngaha?
Ngo ase atamuweza.
Muze nawe igufwa ryaravunitse?
Muweza kabisa. Ndiyo. Hapa.
Hivi utaiweza?
Ndiyo kabisa.
Mwache tubabebe.
Mama anaiwezaka?
Ndiyo, ni ba mingi wanatoka hapa.
Anabisho.
Jina ya Bingoma mwenye ananyoroshaka ase Bingoma bwahibu Mimi naitwa Bingoma Bilanga.
Ase jina yako nani? Bingoma Bilanga.
Wa kunyorosha mifupa yenye imevunjika.
Ni ba mingi.
Bananiua.
Sawa, courage basi.
Yenye mlezi wasaidia ni kuwatafuta.
Ngo tuzaza kubasura, nzagaruke kubasura ryari ngo ndebe ko bakize?
Tunafurahi sana kuona viongozi wetu mnakuya tuangalia, kumbe mnatushughulikia sana. Mungu awabariki sana, na wagonjwa wanafurahi sana, wampata pole, tunafurahi. Mungu awabariki.
Wanasema unatunza na majani, unafunyanga watu.
Mimi nafunyangaka, donc ni damu ya mtoto nazaliwaga mkabila yetu, bazazi babo ni banatunzaga mtu wa kuvunjika. Sasa na sisi tunakumalia mwabire, sasa mimi nakugusa kuko mayani yenyewe balituoneshaga bazazi, tunatia kwenye mfupi umevunjika, tunainyorosha mguu sawa sawa, kisha moya juma mbili juma moya unaanza tembea polepole na mfupi na
Hivi unaambia guvernere kweli utaponesha watu?
Mimi namwambia kweli kabisa, bako yake apone, si banifungage juu nimefanya makosa, banaponaga hapa ba mingi. Siko najifunza leo.
Habari wakaka. Muko bien?
Wote mlikuwa batsimba. Mbona mlirumia mkichwa tu? Ulirumia wapi? Wewe. Wewe Ulirumia juzi.
Ingine magonjwa.
Na wewe na mkono. Na wewe.
Wewe mgonjwa labda hapa tu.
Merci.
Jinako nani? Yeye.
Munganga responsable benye balirumia na nani na kukati saa kilimi likatika.
Pascal. Pascal.
Akuye.
Huyu ni mgonjwa wa kawaida.
Ndiyo.
Uko mchi unazaliwa wapi?
Mimi nazaliwa Muside, mimi nabakiaka hapa Himbi.
Msidi Kivu.
Ndiyo.
Ngambo gani?
Shanji.
Shanji. Unazaliwa wapi?
Na mimi ni Msidi Kivu.
Ngambo gani?
Kule Shanji.
Na wewe? Na wewe ni Shanji? Nyewe wote mlitoka ka Sud Kivu mlikuwa tafuta franga hapa. Lakini mbona mnazitafuta kama mbaya? Mko mnatafuta franga muone na sécurité yenu. Unaona jinsi mnachimbula kama jiwe jinsi vinawaletea shida. Mnawazaka risque yenye mnapita ndani. Basi. Basi. Pole basi.
Utamkuta
Mganga, facture yabo ni ngapi? Ni 4.
Kuko ingine iko hapa nyuma.
Okay. Tutailipa basi. Ile facture yabo si ndio tutailipa. Basi balipishe. Si ndio tutailipa. Administrateur zile franga tazipana. Tutazimwachia.
Asante sana.
Kuko ingine yenyewe iko nayo.
Jiwe njo ilinikata mkichwa.
Na mko na chimba?
Ndiyo.
Bako gravement tubabebe Goma. Huyu hivi hapa kutatoka mmoja.
Kuko wengine wenyewe wako kule.
Tuone wale wengine tuiwe liste yabo kisha tuite ambulance Goma zikwezi wakamata. Ndio solution.
Mama, unaonaje gouverneur kutembelea na kusema atalipia wagonjwa?
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa na inquiétude ya kuona ginzi tutajiretrouver kwa hawa watu paske si hatuna partenaire hapa, hatuna partenaire na tulikuwa tuko najiuliza ginzi toujours itakuwa soins gratuit alors que makuta yenye wagonjwa wamelipa njo yenye tunauzaka kwa dawa, tunalipa banganga na tunafa fonctionner structure yetu. Tulikuwa tushajiuliza ginzi tutabalibérer gratuitement, hakuna mtu atabalipia na itakuwa problème ku structure. Tunashukuru gouverneur mwenye amesema kama atawalipia, vraiment itakuwa msaada ya kabambi ku structure paske walikuwa hawana hata moyen fulani ya kusema wanaweza kulipa matunzo.
Jina lako?
Jina langu Anita Izabiriza, nikiwa infirmière titulaire wa Centre Santé de Référence ya hapa Rubaya.
Huyu alipata shida gani? Naye alikuwa kule yule munani
Ndio, lakini yeye anapasha kuwa transféré kulikuwa masi paske kuna hernie discale make humu na katika.
Mlikatika nini?
Colonne vertébrale.
Ilikatika.
De façon communication ya huko haiko tena.
Daktari, uko na wagonjwa ngapi ya mbenye bali?
Ndio balifika jana.
Walifika jana juu ya hii msiba ya nani ya kukatika.
Mwana mwenye aisha kwa iko Kishero, alienda Kishero meko
Goma.
Déjà stable.
Benye uko nabo hapa benye bako gravement ni bangapi?
Mbili. Biko gravement.
Benye tunaweza évacuer kutosha hapa.
Wa kwanza huyu na huyu.
Huyu ule ni mama. Kale katoto nako kalikuwa mkinyangara.
Njo alipita kwa radio kama msikia kwa radio. Balipitisha jana kwa radio.
Huyu.
Njo.
Sasa
Sasa bazazi yake hawapatikana.
Bazazi yake wanakuwa wapi?
Walisema yuko Katale.
Mtoto kwenu ni wapi? Kwenu ni Katale ya Masisi. Ulikuyaka huku kufanya nini? Bagusigayemo amafaranga yo wakoreye iki? Uri umuchimba? Uko na miaka ngapi? 13. 13 unatanganya hauna? Batoto administrateur tuka strictement interdit abo batoto kurudia munani mwa imibitu.
Ni kuwapatia wazazi yabo wanaenda ku masomo. Kazi yabo haiko kwenda kule mu mashimu kwenda chimbura. Benye bako gravement huyu ni wawili.
Na huyo
Ndio benye wanaweza kuwa transfer.
Ule wakore yule
bado yuko stable.
Wale ni mmoja